Haleluya. Tarehe 6 leo mwezi wa 11 saa 12 asubuhi. Hapa ni Word Eternal Ministries. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba. Kipindi chetu ni Tupe Riziki Yetu ya Kila Siku. Funguo wa urejesho. Funguo wa urejesho kukusaidia kufungua mbingu ili uweze kupata hazina za mbingu. Hizi zikusaidie kuishi maisha ya utoshelevu kiuchumi kingali duniani. Mathayo sura ya 6 mstari wa 10 na 11, penzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku. Unaweza kuishi maisha ya utoshelevu mazuri unayotamani kuyakuta mbinguni hapa duniani. Ndio maana tulifundishwa kwamba mapenzi yako yaliyoko mbinguni mazuri tunayotegemea yafanyike hapa duniani, ikiwemo kutupatia riziki yetu ya kila siku. Tayari tumeangalia siku kadhaa zilizopita kwamba ufunguo huu wa urejesho unafanya kazi kwa kutegemea falsafa kubwa mbili zinazotangulia, falsafa ya dhambi, na dhambi inaficha karibu tuliona 70% ya milango yako ya kiuchumi. Na unapotubu, unapokiri, unapoacha huo uasi wa dhambi, Isaya 1 mstari wa 10 hadi 20, kule mwisho 16 15, Biblia inasema basi Mungu anakufanya uishi mema yatakujilia, anakufanya uishi maisha ya utoshelevu, Yeremia 33:6-13. Sasa Mungu anakusamehe na anakurejeshea vile ambavyo ulipoteza. Kwa hiyo dhambi alafu toba, misingi mikubwa, falsafa mbili kubwa za kufanya urejesho uweze kufanya kazi. Nataka nikupe mifano kadhaa ya jinsi ufunguo huu unavyofanya kazi, watu kama watatu hivi, labda wawili, tuone jinsi ambavyo ufunguo wa urejesho unaleta utoshelevu wa kiuchumi kwenye maisha yetu. Mfano wa kwanza nataka kukupatia ni mfano wa mama Mshunami. Mfano wa mama Mshunami unawapata Wafalme wa Pili sura ile ya 4 na sura ya 8, unaweza kuona habari za mama Mshunami. Biblia inasema mama huyu Mshunami alikuwa ni mwanamke mwenye cheo, naye akatoa sadaka yake kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Sura ya 4 Wafalme wa Pili mstari wa 8, Biblia inasema hata siku moja ikawa Elisha alikwenda Shunemu, na huko alikuwa na mwanamke, kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje kwake ale chakula. Kwa hiyo mama alikuwa anamshurutisha mtumishi wa Mungu Elisha kula chakula, ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Baadaye yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo kutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa tujiapo ataingia humo. Unajua hii habari tumeisoma mara kadhaa, na wakafanya hivyo. Baadaye mtumishi wa Mungu Elisha akauliza yule mama anataka nini, apatiwe nini, na unajua akamwambia apate mtoto, na kuanzia mstari wa 18 kuendelea, baadaye yule mtoto akafa, na mama akamfuata Elisha akamwombea mtoto akarejeshwa uhai. Na moja ya kitu ambacho mama anamwambia huyu Elisha, anasema, je, ulikuja kwangu ili dhambi yangu ikumbuke? Mimi sikukwambia ya kwamba sihitaji mtoto. Na unaona Elisha akamwombea yule mtoto akapata uzima. Kija sura ya 8 Wafalme wa Pili, utagundua mambo kadhaa ambayo yaliendelea sura ya 4, sura ya 5, sura ya 6, lakini jambo kubwa na sura ya 7, jambo kubwa utakaloliona ni kwamba katikati ya mambo haya kuna njaa ilitokea. Na ile njaa ilivyotokea, angalia, Elisha alimwambia yule mama Mshunami aondoke kwenye ile nchi, naamini akamwelekeza eneo la kwenda. Na baada ya miaka 7, njaa ilidumu kwa miaka 7. Sasa sura ya 8 tunaona huyu mama akirejea. Angalia sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 6. Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfunufulia mwanawe akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi ili muda wa miaka 7. Unaona, akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, Akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Akawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba yake. Unaona, aliacha nyumba, aliacha shamba, amerudi anamlilia mfalme kwa ajili ya urejesho. Amerejea, anataka arejeshewe shamba lake na nyumba yake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyofanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyemfufulia mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba, alimlilia kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake, anataka kurejeshewa urejesho. Gehazi akamwambia akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndio mwanamkwe na huyo ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua, alikufa akarejeshwa, urejesho. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke akamweleza. Basi mfalme, angalia, akamtolea akida na akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo, mrudishie yote aliyokuwa nayo, urejesho na mapato yote, utoshelevu zaidi aliyokuwa nayo. Miaka 7 shamba lake alijafanya kazi, nyumba yake kuna mtu ametumia mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Funguo wa urejesho unaleta utoshelevu. Mama alipoteza mtoto, mama alikimbia njaa akaacha shamba na nyumba. Aliporejea akarejeshewa vyote alivyokuwa navyo, nyumba, shamba na mapato ya shamba lake kwa muda wa miaka 7 ambayo hakuwepo. Nataka uone ya kwamba huyu mama alijua moja ya vitu vya msingi navyotaka uvione ya kutunza mtumishi wa Mungu kwa sadaka, na alivyofanya hivyo, Biblia inasema, angalia, kuna mambo kadhaa mengi kama 10 ambayo yalitokea. Yalitokea kwa sababu huyu mama alikuwa amejua namna ya kutumia ufunguo wa urejesho, na hivyo unajua ndivyo Bwana alivyomrejeshea. Ukirudi ile sura ya 4 mstari wa 28, yule mwanamke anamwambia Elisha, anamwambia yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Na hili alikuwa anamkumbusha kwamba kwa nini umenipa. Hali yake ya kiroho ilisukuma huyu mama arejeshewe baadhi ya vitu fulani alikuwa amepoteza. Kesho nitakuonyesha vitu kama 10 ambavyo vilitokea ufunguo wa urejesho ulivyohuishwa kufanya kazi kwa mama Mshunami. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Tuonane kesho saa 12 asubuhi.